Father in war, Baba unapambana na hofu, tunakuhitaji.
Baba, wewe ni shujaa, tena ni shujaa wa vita, wa vita. Umekuwa mpambanaji katika familia.
Asante sana wapendwa, habari ya jioni, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ujipongeze kwa makofi kwa kufika na kwa kupendeza. Asante sana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana CGFM, Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na mama manager. Nimepita kwenye redio leo, tumekuwa na show nzuri kabisa. Asante sana mratibu, asante sana Evelyn kwa communications nzuri kabisa. Baada ya miaka mingi ya kutokuwa Tabora, nimefika Tabora, kumebadilika. It's such a wonderful town. Nawashukuru sana kwa kufikiri. Nilikuwa na meitwa na Arusha na Mtwara the same day, lakini mimi niombe Mtwara wapeleke tarehe 7 kwa sababu niliposikia ni wanaume, kwa sababu kupata session za kuongea na wanaume ayayaya, very rare. Kwa nikaona nikubali mwaliko kuja huko. Watu naomba tuwapongeze kwa makofi watu wa CGFM Radio, na nimeahidi kuanzia kule kwenye radio kwamba nitakuwa mmoja wa ambassadors au mabalozi wazuri wa hii Big Daddy, na nawatia moyo msifanye mwaka mmoja, iwe ya kila mwaka. Kwa hiyo event mbili, ya ile ya women na ya kina baba vile vile. Kama kina baba wameweza kufanya kualikana na wanawake tukawa vile tulivyo leo, basi ni jambo jema kabisa. Majina yangu naitwa Dr. Chris Mauki, nafanya kazi na idara ya saikolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nafahamu watu wengine wengi hapa tunafuatiliana mtandaoni na maeneo mengine, lakini yamkini leo tumepata fursa ya kuonana ana kwa ana. Nimepata furaha sana kumuona rafiki yangu muda mrefu, mkuu wa wilaya Brother Nawanda kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye fursa wakati ukiwa na Ruge, mpaka leo tumekutana tena Tabora. My brother, you're doing a good job. Naomba tumpigie makofi rafiki yetu. We are proud of you. Tunajisifia sana kuhusu wewe. Thank you very much. Ndugu zangu, kwa ungwe hii ya kwanza tutakwenda kuzungumza nafasi ya mwanaume katika familia au nafasi ya mwanaume katika jamii. Alafu baada ya hapo tutakwenda kupata ungwe ambayo tutakuwa na mjadala, maswali pamoja na majibu ya maeneo mazima ya kuhusu mwanaume, ya kuhusu familia, ya kuhusu ndoa, ya kuhusu mahusiano, ya kuhusu uchumi, ya kuhusu maendeleo binafsi. Kwenye ile ungo ya discussion na maswali utakuwa huru kuuliza maswali yoyote katika maeneo haya. Nimekuwa nikifanya tafiti za masuala ya familia, mahusiano na ndoa kwa miaka mingi kabla hata sijaingia kwenye ndoa na mimi. Lakini nilipoingia kwenye ndoa nikakutana na practical uhalisia baadhi ya vitu ambavyo tunakutana navyo kwenye maisha. Na baadhi ya vitu ambavyo tutazungumza jioni leo vinamhusu mwanaume kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile mwanamke anahusika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hatuwezi kuzungumza presence ya mwanaume tukimwacha mwanamke. Na utakuja kugundua imani zote zinaamini katika uumbaji. Mungu baada ya kuumba mwanaume, kuumba vile vitu vyote, siku ya sita, siku ya saba akaumba mwanadamu, akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Sio vema maana yake it is not okay, it is not good, it is not proper huyu mtu akakaa peke yake. Yaani maana yake ili huyu mtu akamilike lazima nimfanyie mwanamke. Sasa nitazungumza vipengele vifuatavyo. Nitazungumza kuhusu mwanaume kiuumbaji, nitazungumza kuhusu mwanaume baada ya kuumbwa kwa mwanamke, nitazungumza kuhusu quality, ubora au character ya mwanaume halisi, alafu nitamalizia na nafasi ya mwanaume katika familia. Wewe nianze na mwanamke Mwanaume katika uumbaji. Ukisoma filosofia ya creation, yaani maana yake uumbaji, hata ukiingiza imani mbalimbali kuhusu uumbaji, utakuja kugundua primary intention ya Mungu ilikuwa ni kumuumba mwanaume. Hivi vitu tunavyoviona sasa hivi vya equality, empowerment of women, it was not God's agenda. Na kuna baadhi ya vitu vinafanyika sasa hivi ukivisoma sana, kwa wale mliosoma kuhusu Freemasonry, mkasoma kuhusu New World Order, mkasoma kuhusu Illuminati, mtakuja kugundua process nzima ya empowerment ya women ni mpango wa New World Order, ambao huko ndani kuna mpango wa LGBT, lesbians, gays, transgender, bisexual. Huo ni mpango mzima, na huo mpango uko ili kutengeneza destabilization ya family system, ya mfumo mzima wa familia ambayo Mungu aliintend kumtengeneza mwanaume, a man as a leader, as a provider, as a king of the family, na mwanamke kama nani? Supporter of the vision. Watu wengi kwenye media wameniuliza kwa nini sasa hivi matatizo mengi ya ndoa yapo? Kwa sababu kuna a lot of empowerment of women, alafu wanaume wamesahaulika. Kwa mwisho wa siku tunakuja kuwa na mwanaume ambaye hajawa kuwa empowered, anakuja kuishi na kumuoa mtoto wa kike ambaye amekuwa very much empowered, alafu matokeo yake yanakuwa nini? Tunakuwa na mwanaume mwenye kitu tunachokiita kwenye saikolojia inferiority complex. Kwa hiyo mwanaume akitaka kufanya biashara, mwanamke akitaka kufanya biashara, mwanaume anamuuliza, unajifanya kwa sababu umesoma, unajifanya kwa sababu una elimu, unajifanya kwa sababu una hela. Na ndio source kubwa ya domestic violence leo, mapanga, kuuana, kuchinjana, kwa sababu mwanaume ameshindwa kupata nafasi yoyote ya kujitetea, kwa sababu anaona anadharaulika, haheshimiki. Kwa mwisho wa siku anaingia kwenye violence. Kwa hiyo nimekuwa nikizungumza mara nyingi, pamoja na empowerment of women, tusimsahau mwanaume. Sasa nataka nizungumze point ya kwanza tunapozungumza kuhusu mwanaume katika uumbaji. Mwanaume alikuwa ni primary intention, yaani maana yake ndio msingi wa nia na makusudi na madhumuni ya Mungu kwenye uumbaji. Na ndio maana baada ya Mungu kumaliza kuumba viumbe, alipokuja kumuumba mwanadamu akasema vyote ni vyema. Maana yake there's no mistake, everything is perfect. Lakini baadaye akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Kwa hiyo unakuja kugundua intention ya kwanza ya kumuumba, ya creation of a human being, ilikuwa ni kumuumba mwanaume. Na ndio maana wakati Mungu anakuja kumuumba mwanamke, hakuamua kuanza mchakato mpya wa kumtengeneza mwanamke, aliamua kumlaza mwanaume ili amchomoe mwanamke kwenye mwanaume, kwa sababu mchakato wa uumbaji ulikuwa umeshakwisha. Na ndio maana ukisoma Mwanzo utakuja kugundua alivyomuumba mwanadamu wa kwanza Adam na Hawa, aliwaita wote Adam. Kuna mtu ananielewa? Maana yake alipoamua kutaka kumuumba Hawa baada ya kusema si vema huyu mtu awe peke yake, hakuamua kuanza mchakato wa kufinyanga udongo. Mchakato ulikuwa umeshakwisha malizika, ameshamuumba mwanaume. Alichofanya ni nini? Kumlaza usingizi, alafu akamchomoa kifuani ili amtoe mwanamke. Ndio maana anaitwa woman. Maana yake hakuna, ukitoa man hakuna wu, lazima wu man hawepo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisema we men wako hapo hapo, men yupo, we wapo, tuko hapo. Ukisema she, ukiondoa s, he anabaki yuko pale pale. Maana yake there is no way mwanaume akaondoka, mwanaume akabaki, mwanamke akabaki. There is no way. Primary intention ya kumtengeneza mwanadamu Zimekosa msingi kwa sababu baba alitengeneza huo msingi. Ndio maana nawaambia wanaume mara nyingi, hata ikitokea bahati mbaya umemtia mtu mimba, stay for the child, kwa sababu ukikosekana uharibifu ni mkubwa, kwa sababu wale watoto wanaokuwa bila baba wanakosa kitu tunachokiita effectiveness. Wakati mama akiwepo anaingiza affectiveness, mama anatumbukiza kwa mtoto affectiveness, baba analeta effectiveness. Na ndio maana Afrika Kusini kuna gays, wale wasenge wengi, kwa sababu familia nyingi za Afrika Kusini hazina baba. Afrika Kusini ndio nchi inayoongoza Afrika nzima kwa divorce. Nusu ya ndoa zinazofungwa Afrika Kusini zinavunjika. Afrika Kusini ndio nchi pekee yenye definition pekee ya orphan, yatima. Afrika Kusini yatima ni mtoto aliyefiwa na mama, hata kama baba akiwepo. Kwa nini? Kwa sababu baba walioko kule wanaitwa sperm donors, wachangia mbegu, kwa sababu hawako tayari kubeba majukumu. Kwa hiyo mwanaume ukiwepo hapa, fahamu kabisa kutokuwepo kwako kwenye familia ni distraction kubwa sana. Na ndio maana mimi ofisini kwangu Dar es Salaam nikiweka client nilionao wenye tatizo la gays, nikisema gays mnaelewa eh? Nikiwaweka 10, mmoja au wawili peke yake ndio wametoka kwenye familia ambayo tunaita functional family, familia yenye baba na mama. Wengine 8 wote wametoka kwenye familia ambayo ina mama peke yake. Kwa nini? The absence of the father, kutokuwepo kwa baba ni distraction kwenye familia. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nikwambie,